Usafiri ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Uhali gani mtazamaji? Na hapa ndio mahali ambapo mimi nawe tunakutana katika kipindi hiki cha usafiri na maendeleo kinachoandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Kama ilivyoada mtazamaji, mimi ni mtangazaji wako Mambwana Jumbe, niko hapa kukuletea masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta hii ya usafiri ardhini. Na leo kipindi hiki kinaenda kuangazia upangaji wa nauli kikomo hususan za mabasi ya masafa marefu pamoja na daladala. Na kusihi ubaki hapo hapo kwenye runinga yako, usitoke. Mtazamaji, niendelee kukushukuru kwa kuendelea kuungana nasi katika kipindi hiki, na nikukumbushe tu leo kipindi hiki cha usafiri na maendeleo kinazungumzia uandaaji wa nauli kikomo za mabasi ya masafa marefu pamoja na daladala. Na mtaalamu ambaye anaenda kutudadavulia vizuri mada yetu ya leo ni Bi Dolores Ngwandu. Karibu sana Bi Dolores.
Asante sana mabwana.
Nikujuze tu kwamba Bi Dolores yeye ni meneja wa tozo na ushindani.
Sawa.
Bi Dolores, kwa kuanza tu, unajua hili neno lenyewe nauli kikomo inaweza ikawa ni msamiati kwa mdau wetu ambao wanatutazama wakati huu. Hiki ni kitu gani?
Nauli kikomo ni nauli ile ambayo inapangwa na mamlaka. Ni mamlaka inapanga nauli ambayo ya juu kabisa ambayo huyu mtoa huduma anaweza kuitoza. Ndio maana inaitwa nauli kikomo. Ni nauli ya juu ambapo hatakiwi
Kuzidi pale.
kuzidi pale. Kwa hiyo anaweza akatoza mpaka pale nauli kikomo au chini kidogo ya nauli kikomo ili kuleta ushindani.
Sasa bwana Bi Dolores, tukiangalia haya mabasi masafa marefu pamoja na hizi daladala, wao wapo kwenye soko lao, ambapo katika hali ya kawaida unaweza kusema hawa watu wangeweza kushindana wenyewe kule na kujipangia bei, lakini mamlaka ikaona ngoja sisi tukawapangia. Kwa nini mnawapangia?
Ni kweli kabisa mabwana, ni kwamba hawa watoa huduma wa mabasi wako wengi. Lakini tunaangalia pia wale wanaopata zile huduma, watumiaji wa zile huduma pia. Na kuweza kuleta ulinganifu. Unakuta soko hawa watoa huduma wengi, unaweza ukaona ni wengi sana, lakini unaweza pia kuangalia ushindani ni kwa njia. Kwa kuta njia moja inakuwa na mabasi machache. Kwa huyu mtu tayari unaweza kusema pale ndani hakuna ushindani ambao unaweza ukasaidia kwamba aweze kujimudu mwenyewe na waweza wakashindana. Kwa sisi lazima kama mamlaka kazi yetu pia ni kuwasaidia pia. Tukiona kwamba ushindani hapa pako pazuri tungeweza kuachia, lakini kwa sasa hivi tunaona wanahitaji bado msaada wetu, kwa hiyo tunapanga. Na ukiangalia kwamba ni usafiri wa umma pia. Usafiri wa umma ni mtu anahitaji ule usafiri. Duniani kote mamlaka huwa zinaingilia kati kuweza kusaidia wananchi wa kipato cha chini waweze kusafiri kwenda makazini na kurudi majumbani jioni. Kwa hiyo ndo pale sasa unaona mamlaka inakwenda kupanga hizi nauli au kuzidhibiti, tunaweza kusema ni kudhibiti zaidi kwa sababu ni utaratibu tofauti na kupanga na kudhibiti.
Asante sana Bi Dolores. Mtazamaji, nilipata pia wasaa wa kuzungumza na katibu wa chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania, yani TABOA, pamoja na madereva kuhusiana na mada yetu hii ya leo.
Kama TABOA kwa kawaida kweli huwa tunashirikishwa na LATRA, lakini ushiriki mara nyingi ni sisi tunaomba nauli. Na nauli tunaomba wakati upi? Mara nyingi tunavyoona kwamba gharama za uendeshaji ni kubwa kuliko uhalisia wa soko kwa vitu ambavyo sisi tunavitumia kuendeshea biashara yetu. Mathalan kama bei ya gari zimepanda, mafuta yamepanda, vipuri vimepanda. Kwa hiyo huwa tunaona biashara tunaendesha kwa hasara. Kiukweli hata sisi au abiria tunawathamini kwa sababu ni ndugu zetu, ni wateja wetu, tunawahitaji sana na ndio wanaotuwezesha sisi. Kuna saa sisi hatufikii hapo tu. Huwezi kuamini pale stendi kuna watu sisi tunasaidia, saa zingine wanaombea tunasafirisha bure, lakini pia nafasi za kubageni kama mtu kweli ana genuine problem huwa tunaangalia. Kwa hiyo tunavyokuwa tunatengeneza hesabu hizo tunakuwa tuna consider hizo sababu za kibinadamu.
Matokeo yale ya kupanda na kushuka hayazingatii gharama za uendeshaji. Gharama za uendeshaji zimepanda maradufu. Nauli ni ile ile, mafuta yanapanda kila siku, Kupanda na kushuka. Unaona bwana. Halafu mzunguko wa biashara unaofanyika haukizi vigezo. Unaona bwana, kipato kinakuwa kidogo zaidi, gharama za uendeshaji zinakuwa kubwa. Spare zimepanda, mipira imepanda kila siku, oili za kufanya service zimepanda. Unaona bwana. Kwa hiyo wakuta matajiri zetu kila wakifanya mahesabu waweze kutuongezea kipato inakuwa ni ngumu, gharama za uendeshaji zimekuwa kubwa kuliko kipato kinachoingia.
Nauli ya sasa kutokana na hali ya mafuta ni sahihi, inaenda sahihi na kulingana na bei ya mafuta, lakini hapo hapo inawakaba wananchi. Wananchi saizi wana changamoto ya pesa, yaani kila kitu kimekuwa kinauzwa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo maisha ina maana kama yamepanda bei. Ina maana cha msingi serikali ingezingatia kitu hiki kimoja, kwamba ipunguze kodi hususan kwenye mafuta. Ikipunguza ile kodi kwenye mafuta, nauli itakuwa chini, hata transporter hata za mikoani kusafirisha mazao zingeweza kuwa nini chini, na pengine vyakula na nini, kila kitu kingefanya nini, kingeshuka chini.
Mimi naona iko sawa kupanda kutokana na mafuta jinsi yalivyo. Mafuta sio kama ameshuka ile level tunayoitaka, hapana, yale yameshuka kiasi, lakini bado mambo yako pale pale. Umeona? Ina maana kwamba mpaka dakika hii hata niweze nikaweka mafuta ya 800,000 tufanye kule, nikatoka na abiria ni wachache, bado ikawa haijanilipa. Kwa hiyo inatakiwa mafuta yaendelee kushuka, ili kwa sababu abiria wetu sisi, mwingine anakija kuambia nina 10,000 na elfu ngapi, na huwezi kumwacha kutoka gari iko tupu.
Tunapozungumzia mabasi ya masafa marefu, haya ni mabasi ambayo yanafika katika maeneo gani?
Mabasi ya masafa marefu, tunaposema masafa marefu ni mabasi yanayokwenda umbali mrefu. Na umbali mrefu hususan kutoka mkoa mmoja au wilaya moja au kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, na ni kipande kirefu cha safari ukilinganisha na mabasi ya daladala. Kwa hiyo daladala ni yenyewe ya mijini tu, na haya ya masafa marefu ni yanakwenda nje ya miji.
Aha.
Kutoka mji na mji au wilaya na wilaya.
Sawa sawa, nimekuelewa vizuri.
Sawa, ndio inakuwa masafa marefu.
Nimekuelewa vizuri kabisa.
Ndio.
Mamlaka imekuwa ikitoa nauli ama ikitengeneza nauli za mabasi ya masafa marefu pamoja na daladala. Tuje kwenye masafa marefu. Hivi yale mabasi ambayo yanaenda nchi jirani nayo pia mnahusika katika kuyapangia nauli kikomo?
Hapana. Yale ni mabasi mengine ni yanatokea ni ya nchi nyingine. Kikubwa hapa wanapata kibali tu cha kuweza kufanya biashara, kuingiza abiria ndani ya nchi na kuwatoa nje ya nchi. Kwa hiyo lile ni aina tofauti ya soko, lile hatujalipangia, hatulipangii nauli zake.
Aha, kwa hiyo kule hamgusi kabisa.
Ya hatuligusi, ila tunafuatilia tu mwenendo wake kwamba ukiwa nchini unapata kibali kwamba upo hapa nchini na unafanya biashara hiyo.
Safi kabisa, nimekuelewa kwa uzuri kabisa. Mtazamaji, nikupeleke kwa abiria wa mabasi ya masafa marefu pamoja na daladala ili uweze kupata maoni yao kuhusiana na mada yetu hii ya leo.
Ninaamini kwamba serikali ina vigezo vingi mpaka inafikia maamuzi ya kupanga hizo na inakuwa na washirikishaji, bila shaka wasafirishaji, lakini kwa upande wa wananchi sijui kwa namna gani wanashirikishwa, na ninaamini kwamba serikali haipangi kuwaumiza wananchi wake, lakini katika uendeshaji wa kila siku mabadiliko yanatokea hapa na pale kutokana na sababu mbalimbali. Inawezekana nauli ikawa ni uhalisia, lakini watu wakatumia nafasi hiyo ya kuongeza nauli.
Kimsingi tunaona kama zimepanda, lakini tukisema tuangalie uhalisia, gharama za maisha zimepanda. Au madereva na makondakta lazima wagawane pesa jioni, bosi lazima apate hesabu, kwa hiyo ni sawa tu.
Yaani nauli ziko juu sana ukikompea na kipato. Yaani unaweza ukakuta labda nauli, kwa mfano mimi natokea labda Gongo la Mboto, nauli mpaka kuja hapa labda 600, 600 kwenda na kurudi 1200 kwa mwezi hiyo. Yani kama una mshahara wa 100,000, maana yake ushakata karibia nusu kabisa hiyo.
Mi nachoona labda wawe wanatangaza kama hivyo kwenye vyombo vya habari kwamba labda nauli zitapanda kuanzia siku fulani, na wawe wanatupa sababu kwamba ni kwa nini nauli zinakuwa zinapanda. Sababu tu si tunashtukia nauli zimepanda, ukipanda kwenye gari badala ya 500 unalipa 600.
Labda kama ni 700 unakuta ni 850. Kwa hiyo ni vizuri kama watakuwa tushirikisha au wanatangaza kwenye vyombo vya habari, tunapata taarifa tuwe tunajua ni nini kinaendelea.
Hali halisi ni kwamba kila kitu kimepanda bei. Sasa kweli upande wa pili Tanzania anaumia kutokana na mazingira ya nauli, na upande wa pili na wamiliki na wenyewe pia wanaumia.
Mamlaka ni mdhibiti wa usafiri ardhini, na usafiri wa ardhini una vyombo vingi ambavyo vipo. Vipi kuhusu bajaji na bodaboda? Navyo mnavipangia?
Kwa sasa hatuvipangii nauli hizi bajaji za kawaida. Tumeanza kwa bajaji na bodaboda zile ambazo ziko katika mfumo wa taksi mtandao. Kama mlivyoona majuzi hapa tuliweza kukutana na wadau na wale pia waliweza kuleta mapendekezo yao yakiwa nauli za zile taksi za kawaida za magari na za bodaboda na bajaji, lakini kwa mfumo wa taksi mtandao.
Bajaji.
Hizo ndo tumeanza. Yeah.
Sawa sawa. Hata hapo pia nimekuelewa vizuri. Sasa tuje kwenye upangaji sasa wa hizo nauli kikomo.
Ndio. Ndio.
Huwa mnatumia vigezo gani kuweza kupanga hizo nauli ambazo mmekuwa mkizipanga?
Mabwana, kuna utaratibu, na katika utaratibu huo uzuri tunaongozwa na sheria. Kuna sheria yetu mama, sheria ya LATRA ya 2019 inatupa mwongozo wa nini cha kufanya na tuangalie nini. Vile vile kuna kanuni za LATRA za tozo za mwaka 2020 na zenyewe sasa zinaonyesha zaidi kwa mapana zaidi kwamba utaratibu wa kufata na vitu gani hasa vya kuangalia tunaporejea tozo hizi.
Tujuze sasa hivyo vitu.
Sasa vitu hivyo kuna gharama za uendeshaji.
Sawa.
Hali halisi ya uchumi wa nchi. Tunaposema hali halisi ya uchumi wa nchi tunaangalia pia na uwezo wa wananchi kumudu aina au kiwango fulani cha tozo au nauli itakapokuja kutumika sasa.
Kutumika.
Kwa hiyo tunaangalia hiyo. Tunaangalia katika gharama sasa. Kuna gharama, huyu ni mtu ana chombo, kwa mfano basi au gari kwa taksi. Chombo hiki amekinunua kwa gharama gani? Ameweza labda kununua moja kwa moja kwa pesa taslimu au ameenda kuomba mkopo. Mkopo una riba, ile ni gharama.
Gharama pia.
Kwa hiyo tunaangalia. Alafu hivi vyote tunavifuatilia. Gari hili au chombo hiki kinatakiwa kikatiwe bima, tunakiangalia kwamba kwa aina hii ya chombo bima ni kwa kiwango gani na kwa kiasi gani, ni aina gani ya bima anakata. Mamlaka pia huwa ina mwongozo kwamba ni aina gani ya bima inatakiwa kukatiwa kwa chombo. Mara nyingi wanapenda ile bima ile kubwa ili kuweza kukava vizuri, na bima hiyo ikave pia kwamba patakapotokea labda matatizo kwenye safari, kwamba na abiria anaweza kuwa kuhudumiwa kwa bima ile ile. Kuna gharama za uchakavu. Kwa hiyo ni mahesabu ya kuangalia uchakavu kwa mwaka, uchakavu kwa miaka mitatu, ili kuweza kuweka kwa mapana kwamba katika miaka mitatu huyu ili nauli yake ikae kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaangalia kwa mapana marefu hilo. Alafu tunaangalia gharama kubwa ambao watu wengi wameizoea ya mafuta. Wengi wanafikiria watu tunaangalia mafuta tu, hapana, sio mafuta. Kwa hiyo mafuta ni sehemu tu ya zile gharama za uendeshaji.
Uendeshaji.
Kwa hiyo mafuta pia ni gharama ambayo inaangaliwa. Tunaangalia huyu mwenye basi au gari ana dereva, ana labda ana kondakta, anapaswa kuwalipa posho au wengine wanawalipa mshahara. Pamoja na kuangalia hizi gharama, tunamwangalia pia sasa na yule anayekuja kupata zile huduma, yani abiria.
Abiria mwenyewe.
Kwa kwetu sisi ni abiria. Yeah. Abiria ana mawazo yake, anajua kwamba hii huduma inatolewaje. Kwa hiyo mamlaka huwa inaandaa vikao mbalimbali vya wadau. Tukishapata yale maombi, huyu anayeleta maombi obvious ataleta, mimi gharama zangu ni hizi. Sawa, twende kwa abiria sasa. Abiria atatuambia uhalisia wa hii huduma ikoje, kwa sababu nje ya gharama tu tunataka tuwajue ni namna gani anavyoitoa ile huduma yake kwa mteja wake ikoje, ubora wa huduma yake ikoje. Sasa hiyo mapokeo hayo tutayapata au hizo taarifa tunazipata kupitia kwa nani? Kwa abiria.
Abiria mwenyewe.
Sasa katika vikao hivyo abiria na yeye atatupa sasa Maoni yake kuhusiana na haya maombi ya huyu.
Maoni yake.
Kwa hiyo ndo hapo tutapata kujua bwana huyu magari yao wanachelewesha sana, magari ni mabovu, yamekaa sio vizuri, hayaendi vizuri, wana lugha mbaya nini. Mwisho wa siku sasa tupate kujua kwamba kwa aina hii ya hizi taarifa huyu mtoa huduma anapaswa kutoza kiasi gani.
Mhm.
Ndio.
Sawa, kumbe ni mlolongo wa vitu vingi na ni mchakato mkubwa.
Kwa hiyo ni mchakato mrefu ambao unachukua vitu vyote hivyo ili tuweze kupata vitu halisia kabisa.
Mhm. Sawa sawa, Bi Dorothy, nimekupata vyema kabisa.
Ndio.
Katika maelezo yako umegusia kidogo kuhusiana na masuala ya mafuta. Unajua kumekuwa kuna maneno yanazungumzwa huko mtaani kwamba mamlaka bei mafuta imeshuka, lakini bado nauli ziko pale pale. Naomba utumie fursa hii ya leo ili kutoa elimu kabisa kwa wadau wetu.
Sawa kabisa mambwana, kwa sababu inaonekana watu wanafikiria kwamba kigezo kimoja tu ndo kinachotumika kuweza kupata nauli, ambacho sio sawa.
Mm. Mm.
Kwa nauli ni kimojawapo tu ya hizo mlolongo wa hizo gharama zote ambazo zinafanya sasa mamlaka iweze kufikia nauli halisi au ambayo itafaa. Na mafuta tunapoyachukua kwenye kuyafanyia kazi katika mchakato wetu, hatuangalii mafuta ya sasa tu. Ndio unaweza kukuta kwamba tumemtoa nauli leo, ni kwamba hii mafuta na hizo gharama nyingine zozote tunaziwekea mchakato kwamba hizi nauli iweze kukaa kwa muda wa kutosha, angalau mwaka mmoja kwenda miwili mitatu. Kwa hiyo huwa tunaweka na asilimia fulani ya nyongeza ili kuweza kwamba itakapotokea mafuta yatabadilika.
Mm.
Kwa hiyo tayari tumesha yaweka katika ile mchakato wetu.
Mchakato.
Kwa hiyo bado unaweza kukuta mtu anakuja anakuambia mafuta yamepanda, namwambia njoo nikuonyeshe template yangu inaonyesha mafuta niliyoyachukua.
Mm.
Nimeangalia kwamba yatakuweza kukusaidia kwa muda wa angalau mwaka mmoja mpaka miaka mitatu.
Mm.
Kwa hiyo ipo, usiwe na wasiwasi, imo mle mle ndani. Ndio maana mafuta yanapobadilika badilika, yanabadilika mara kwa mara. Huwezi ukasema leo mafuta yamebadilika, leo kabadilisha nauli, kesho kabadilisha nauli, kesho kutwa kabadilisha nauli.
Mm.
Nadhani itakuwa sio sawa, sio utaratibu sawa, kwa sababu usafiri ni mtu anajipanga.
Sio sawa, ni kweli.
Msafiri anataka kwamba ajue kwamba nauli yake ni kiasi fulani kwa muda fulani. Kwa hiyo sasa unapoibadilisha badilisha inaleta kidogo purukushani kwenye soko. Kwa hiyo sisi tunapoangalia tunaangalia hizo mlolongo mzima ambao utachukua muda mrefu, kwamba hizi hata zikibadilika bado zimekuwa zimejumuishwa tayari ya muda huo utakao kuja, tukitarajia kwamba yanaweza yakabadilika muda wowote hapo katikati.
Mlolongo mzima ambao zimejumuishwa ndani ya mchakato mzima. Mhm.
Sasa tatizo linapokuja labda liwe imepanda sana, kuwe kuna tatizo ambalo liko nje kabisa ya utaratibu ambao ndo sasa inawezekana kwamba sasa hii kwamba imekuwa ni tatizo ndo ikabadilika.
Nje kabisa. Mm.
Lakini kwa hii hali ya kawaida kwamba yanapanda na kushuka, yanapanda na kushuka, haina tatizo.
Haina tatizo lolote.
Ya, haina tatizo kwa sababu mamlaka imeangalia ndani kabisa kwamba hii nauli iweze kufaa kwa kipindi cha muda mrefu.
Sawa sawa, bila shaka hata mdau wanaotazama sasa hivi wamepata kitu cha kuondoka nacho. Katika maelezo yako pia umesema huwa mnaitisha vikao vile vya wadau.
Ndio.
Ushirikishwaji wa wadau katika hivyo vikao ukoje?
Kuna wadau wa aina nyingi. Kuna mwananchi wa kawaida, kuna mdau ambaye anahusiana kabisa moja kwa moja na ile aina ya huduma.
Mm.
Kwa hiyo wote hawa wanaalikwa. Wanaalikwa wale wadau ambao tungependa kwamba wanaweza kuja wakatupa maoni ambayo yakasaidia sana, ambao nimesema ndio wadau wa karibu kabisa wanahusiana na ile aina ya huduma. Wanaandikiwa barua na mamlaka. Tukishapokea maombi, of course, tukishapokea maombi ya watoa huduma kwamba tunaomba nauli zetu au tozo zetu zirejewe. Kwa hiyo mnaangalia kwa aina hii ya huduma kuna wadau ambao watakuja kutusaidia kutoa taarifa. Unaweza ukaita watu polisi, TRA, au ndo unasema mdau anajua kabisa kwamba huduma hii inaweza inakwendaje au ina kitu gani ambacho wanaweza wakatoa mchango wao ikasaidia mamlaka kuweza kufanya maamuzi.
Mamlaka. Mm.
Tunawaandikia barua wizara ambao ni walezi wetu na wenyewe wanashiriki kwa karibu.
Vile vile kwa umma, huwezi ukamwandikia kila mmoja. Kwa umma mamlaka inatoa tangazo aghalabu siku 7 kabla ya mkutano. Ni nafasi nzuri tu ya muda mrefu mtu ajiandae mkutano ambaye yuko karibu na sehemu ambapo mkutano utakapofanyikia, maana kwa sababu watu natembea hata mikoani, sio lazima tu Dar es Salaam, mnaweza mkafanyia Dar es Salaam, Mwanza, Bukoba, mko Kigoma. Kwa hiyo huko kote wataalikwa.
Na katika hiyo pia nimeona hivi karibuni mkienda katika mikoa mbalimbali.
Ndio, ndio.
Aha.
Tunajaribu kuenda kwa mikoa mbalimbali kwa sababu sio kila mtu atakuwa Dar es Salaam.
Kabisa.
Tuwafikie wadau wengi zaidi. Kwa mamlaka inapopata nafasi inakwenda na kusogea karibu na wananchi wengine ambao wanatumia aina hiyo ya huduma. Kwa hiyo wanapashwa sasa, tunapenda na wenyewe wakawa wanafuatilia hizi haya matangazo yetu ambayo tunayatoa sehemu mbalimbali, kwenye magazeti, tunatoa kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye redio tunatangaza, na tovuti yetu pia ambayo ni nani yetu kubwa ya kutoa habari, tunaweka hizi taarifa zikiwafikia, tukiwa na matumaini kwamba zitawafikia wananchi wengi ambao wataweza kushiriki. Wasioweza kushiriki, tuna utaratibu pia, anaweza akatuandikia kwa kutumia anwani yetu kwa mkurugenzi mkuu, akatoa maoni yake kwa maandishi.
Kwa hiyo kumbe sio lazima mtu awepo pale kwenye eneo la tukio, anaweza akatumia nafasi nyingine ya kuandika barua ikamfikia mkurugenzi mkuu na maoni yake yakachukuliwa pia yakawekwa au yakatumika katika upangaji.
Sio lazima awepo pale, sio lazima. Ndio nafasi ya yakachukuliwa, yakatumika katika mchakato ule wa kupata nauli. Ndio.
Mtazamaji, kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo pia kilipata fursa ya kuzungumza na kaimu katibu mtendaji wa LATRA CCC Bwana Leo Ngoi.
Chombo hiki ni chombo cha serikali na kinafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria namba 29 ya sheria LATRA mwaka 2019. Baraza hili lina majukumu kadhaa ambayo yamepewa kisheria. Jukumu la kwanza kabisa ni kuwakilisha maslahi ya watumiaji wa huduma za usafiri ardhini, ambalo leo hii nitaliongelea kwa upana wake zaidi, namna gani tunavyoshiriki hasa wakati wa kupanga nauli za watumiaji wa huduma hizi za mabasi ya masafa marefu, mabasi ya mijini, treni za abiria, lakini pia na hata taksi za mitandaoni na taksi za kawaida. Kwa ujumla, mara baada ya mtoa huduma anapopata hitaji la kupandisha au kuongeza gharama hizi, sisi kama chombo hiki cha kuwakilisha watu au watumiaji huwa tunapewa taarifa kwamba kuna hilo kusudio. Na baraza hili lina utaratibu wake. Kimsingi baraza hili lina wawakilishi kutoka mikoa 16. Ndani ya mikoa hii tuna zile kamati za mikoa ambao wako watu watano. Kwa sisi tunachokifanya ni kujaribu kuangalia, tunatumia maswali machache kama madodoso kuweza kuwauliza ni kwa namna gani wanaridhika na upandishwaji wa nauli. Na maswali hayo tunapokuwa tumeandika maswali hayo, basi huwa tunaangalia na tunakusanya taarifa hizo kutoka kwenye mikoa 16, na mara nyingi tunaweza tukaangalia kwamba walau kila mkoa fulani tupate idadi fulani ya watumiaji wa zile huduma. Kwa baada ya hapo, sisi kama baraza tunayaunganisha yale maoni yote ya watu ambao tumeyapata kutoka maeneo fulani fulani, na hayo ndio tunafanyia uchambuzi na baadaye tunawasilisha kwenye kikao cha wadau wakati wa kujenga zile hoja. Kwa hiyo kama tuseme msafirishaji kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza au kwenda Kigoma wameleta zile hoja, tunaangalia wale wasafiri wanaosafiri kwenye njia hiyo na tunataka kuangalia ni kitu gani, kwa sababu mtumiaji wa huduma hizi yeye ndiye anayelipia ile huduma anayopata. Kwa lazima alipe kiwango ambacho kinaendana na ule ubora wa huduma. Kwa mara nyingi wateja wetu au abiria wanacholalamika hasa ni ubora wa huduma ukilinganisha na kiwango wanachotozwa. Hilo jambo la kwanza. Lakini la pili ni uwezo wao wa kulipa ile wa kulipia ile huduma. Mara nyingi pia huwa Tunaangalia hilo, uwezo wa kulipa ile huduma kama upo. Na jambo jingine ambalo mara nyingi tunaliangalia ni uharaka wa upatikanaji wa ile huduma. Na jambo jingine ambalo tunaliangalia katika hali hiyo ni kama vile viwango ni shindanishi, vinampa mtu uhuru wa kuchagua kulipia hii huduma. Kwa baada ya hapo basi, tunapokuwa kwenye vile vikao vya wadau, tunawasilisha yale maoni ambayo wao wametueleza. Na tunapoona kwamba huduma fulani inatolewa chini ya kiwango fulani, basi huwa tunaeleza serikali au tunaishauri mamlaka ya LATRA kwamba ili waweze kufikia kile kiwango ambacho abiria wanategemea kiweze kufikiwa, basi upangaji wa nauli huo uzingatie hayo maoni ya watumiaji.
Kimsingi ni kwamba nauli kwanza zinapotangazwa tuna jukumu la kutoa elimu kwa wananchi ambao wanatumia usafiri. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa wananchi namna nauli zinavyotozwa, na tukishatoa elimu sasa tunafanya ufuatiliaji. Ufuatiliaji tunaofanya kwa namna tofauti. Kwanza kwa abiria wenyewe tunaweka hizi nauli za masafa marefu kwenye website yetu, ambao tunawapa elimu ili waweze ukitaka nauli za masafa marefu waingie kwenye website ili kuweza kuziona. Lakini tunapokwenda kwenye kaguzi zetu za kila siku za kwenye mabasi, kwenye vituo vya mabasi, tunakagua kupitia tiketi zile ambazo abiria wanapewa kuona je, nauli wanaotozwa abiria ndio ile nauli iliyoidhinishwa na mamlaka au la. Lakini wakati huku nauli zikaguliwa kupitia tiketi, wakati huo na abiria wanaelimishwa. Lakini vile vile kwa upande wa daladala, ukiacha elimu tunaotoa, lakini vile vile kila daladala linaandikwa nauli mlangoni. Kwa nauli inapoandikwa mlangoni inatupa wepesi tunapokwenda kufanya ufuatiliaji kwa abiria kwamba kupitia tiketi zao nauli walizotozwa kulinganisha na nauli ambazo zimeandikwa kwenye mlango. Lakini kwa kifupi, na elimu tunapoitoa tunawaambia nauli inachajiwa kulingana na umbali. Kwa hiyo abiria mwenyewe aone, na tunatoa ile formula ya ile kiwango cha kuchaji kwa kilomita. Ni kweli baadhi ya watu wa huduma sio waaminifu, aidha wamiliki au pamoja na wale makondakta na madereva wamekuwa wakizidisha nauli tofauti na ile iliyoidhinishwa na mamlaka. Na hiyo kutokana na ufuatiliaji tunaofanya kama ambavyo nimeeleza awali, tunapobaini kwanza huwa tunachukua hatua katika ufuatiliaji wetu wa kila siku kwenye vituo vya mabasi, lakini vile vile kupitia kituo chetu cha mawasiliano cha masaa 24 tunapopata haya malalamiko tunakwenda kuchukua hatua kwa vyombo husika na wamiliki wake kwa kufanya hilo kosa.
Ndio tunamalizia kipindi hivyo, dada Dolores.
Oh, nimeshazoea.
Ehe, sasa ni upi wito wako kwa wasafirishaji pamoja na abiria hususan kuhusiana na hizi nauli kikomo ambazo mamlaka imekuwa ikizipanga?
Ndio. Asante Mambwana. Kwa upande wa wasafirishaji, wajitahidi waweze kufata ile nauli kikomo iliyopangwa na mamlaka. Wajiepushe na kuweza kupata adhabu mbalimbali ambapo wangeweza kwa sababu sisi tumeweka hiyo nauli, tumeangalia vizuri kwamba yeye hii inaweza ikamkidhi. Kwa hiyo afate ile nauli kikomo ambayo imewekwa na mamlaka. Na kwa upande wa abiria, tunawashauri pia na wenyewe, mamlaka inajitahidi sana kuweza kutoa taarifa mbalimbali kupitia vyanzo mbalimbali vya kutoa habari, nilivyosema tovuti yetu, kwenye magazeti, kwenye social media zetu hizi. Wajitahidi kuwa watu ambao wanafuatilia mambo na kuweza kujua kwamba mimi na kujua haki zake kama yeye abiria. Mtu ambaye anaweza kujitambua na kujua haki zake anaweza pia kujua kwamba ikitokea kitu fulani anaweza ni nani ambaye anaweza kakimbilia akamsaidia kutatua lile tatizo, especially wanapokuwa safarini. Kwa hiyo wasisite kuwasiliana na mamlaka, kwa sababu mamlaka iko kwa ajili yao.
Asante sana dada Dolores, na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana Mambwana.
Mtazamaji, hakika kila mwisho una mwishowe, na kwa nukta hii kipindi cha usafiri na maendeleo siku hii ya leo ndio kimetia nanga, na kipekee kabisa ni shukuru timu nzima iliyohusika katika maandalizi ya kipindi hiki. Niendelee tu kukusii kwamba utufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Hadi wakati mwingine, nikutakia usiku mwema.